Tigers, like the OG Tigers that know me, I was heavy on like Musical.ly and TikTok. People would always comment, oh, what do you call us? What do you call us? And I was like, I don't know. Type what you guys would like to be called. And Tigers stood out when I saw that. And ever since then, they've been my tigers.
Unayemsikia hapo ni msanii wa muziki wa kike kutokea South Africa, ambapo alikuwa akieleza namna ambavyo alikuja na idea ya kuwapatia jina mashabiki zake, hasa kwa kuwaiga, hasa kwa kuwaita Tigers, yani kwamba hawa ni kama chui. So kwa wale die hard fan wa msanii Tyla, hilo ndilo jina ambalo aliamua kuwatem, kama ambavyo tumekwisha kuzoea kwa mastaa wenye majina makubwa kwa hapa Afrika, Davido FC, Wizkid FC na mashabiki ambao wameweza kupatiwa majina kulingana na jina la msanii husika. Sasa msanii huyu ameachia Deluxe Edition ya album yake kwanza, Tyla's album, ambayo ilitoka miezi hivi karibuni na kufanya vizuri. And for now amekuja na Deluxe Edition ya album hii, huku kama jumuisha tracks tatu mpya ambazo ni Back to You, Push to Start pamoja na Shake. Hizi zote ni kazi mpya ambazo zimejumuishwa kwenye album hii. Sasa jingine kubwa ambalo amelifanya kama sehemu ya promotion, tofauti na vile ambavyo tumekwisha kuzoea msanii akiachia album ama wimbo, basi upande wa billboards, zile billboards za mitaani hasa kwenye miji ama mataifa makubwa, basi utaona record label ambayo ni kubwa wanafanya promotion kwa ku post cover ya album husika kama sehemu tu ya kuwapa alert watu kuweza kustream na kadhalika. Sasa hii imekuwa ni tofauti kwa Tyla ambaye yeye kwa nchini Marekani, eneo la New York ambako amekuwa busy hivi karibuni kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, hasa kwa pia kwenye events kadhaa na hata siku ya jana kufanya album listening party ya album hii. Msanii huyu aliamua kutumia sanamu lenye mfanano wa chui kama ulionavyo katika video pamoja na picha hizi kama unavyo. Hili ni gari ambalo limebeba sanamu hilo kubwa kabisa la Tiger, na kisha sasa kwa chini imeandikwa album husika ni Tyla's album, tarehe ambayo imetoka tarehe ya leo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024. Tazama ukubwa wa gari husika, tazama ukubwa wa sanamu hili, na yote yote tu ni kutoa ile simbo ya jina ambalo amewapatia mashabiki zake kwamba hawa ni kama chui, die hard fan wa msanii Tyla. So imeelezwa kwamba sanamu hili limetembezwa katika mazingira ama maeneo mbalimbali ya New York nchini Marekani kama sehemu ya promo ya album hii ya Tyla. Huu ndio pekee ambao ameamua kuja nao kama sehemu tu ya kuipa push album hii. So kwa watu ambao lazima watapata nafasi ya kutazama dude hili ama sanamu hili, kwa kile ambacho watakiona ni lazima tu ifuata kazi husika ama album husika na kuisikiliza. Tazama video hizi na picha na kisha ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.